Kuna siku tushaibiwa at gunpoint, mimi, King'ori na YY. YY hujua kupika omena sana. So
Hizo ni sifa gani? Hizo ni sifa gani? Hizo ni sifa gani? Hizo ni sifa gani hizo? How many things can I do? I can juggle the ball. I can play basketball. I can play the keyboard. I can play piano. I can play a bit of guitar and saxophone. And then unaenda kwa podcast usema najua kupika omena. Surely. Omena, all the things. I can even make biryani. Hizo ni sifa gani hizo? Sifa gani hizo? Surely.
Ya pili, alijua kupika kama bado ako class 6 huyu.
Huyu ni stima, huyu tunamjua kwa
Kukaranga omena hivi.
6 years.
Yes. Huyu.
Kukaranga omena, alikuwa na karanga mpaka unapata amepakwa. Siku hizo nilikuwa nauzanga mtumba na chenye nilikuwa nashindwa naye siku ya omena.
Yes.
Hautapata kama omena iko kwa sufuria, ameweka kwa bowl kabisa. Hiyo sufuria ashakula, ametoa toa omena hiyo, amekula, amelamba sufuria yote. Alafu analamba hata sasa harufu tu ndio itakufanya ujue omena ilipikiwa kwa hii sufuria. Na ni safi.
Si hata chips nimeipika. Mbona hizo hamkumbuki?
Sasa
hizo ndio zilikuwa zinafanya uone kuna hope kwake hiyo.
Hakuwa ananijibu, hakuwa ananionyesha nini madharau ingine.
It's always the people from inside.
Yani alikuwa
Always an inside job. Has to be. It has never been something else. Inside job, always. Always the people that know you deeply. Always them. Good morning, beautiful people. Kama umebarikiwa leo, reply hapa kwa comment sahi. Hello, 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 hello. How is your lunch? Hizo comments zikuje zikiwa fupi fupi please. Good morning, good morning, good morning, good morning guys. I'm just here to thank God for the journey. My dream has come true. Finally, I own a plot in Syokimau, 50 by 100.
We buda, kwani ni siku yako ya kwanza nyumba ya nyanyako? Wacha utiaji bana.
We peleka huko, ni nini unatuonesha hapa?
Magi tang'ogi, in mikuongo gedo, puga. Kwendeni huko. Ushaona nyumba ya Raila kweli?
Hi.
Hello.
Mbona unakaa hivyo? Are you okay?
Niko sawa, niko sawa.
No, you don't look okay. You look disturbed. What's wrong?
No, I'm not disturbed. I'm okay.
You know you can always talk to me, like anything. You can always talk to me.
It's a few deadlines here and there when it comes to finances, but I'll get over it. I'm a man. I'm a man. I'll deal with it.
Surely. Mambo ya pesa. Si ungesema. How much do you need?
It's 80,000, but don't send.
Ah, okay. Kama ni 80,000, I'm going to send it to you.
No, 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 no. Let me sort my issues. No. As a man, it's my responsibility to take care of you. Even though you're in the US, I'm the one who's supposed to be doing that. So please.
Why you say no? I'll send it to you.
No, no, no. I don't want your money. I don't want your money. These are my own demons and I need to attack them head on. Because now if I start depending on you, then where will you go to? How will you feel as a woman that now I'm starting to depend on you? Now you start sending me money. No, no, no.
Plus, we're in this together, so why are you stressing?
Ah, don't send me money, please. Na umetuma surely sasa. Sasa unatuma surely. Sasa mimi wanaume wangu niende wapi?
The distance between me and success now is just time. Not a long time, oh.
See, you don't need to send. You don't need to send me money. When I've told you you should not send me money, wewe unatuma tena.
Ah, hii ni mwecheche machache na manyonyo hizi.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Dr. Tobias. Mtoto wako alianguka na pikipiki leo alipotoka shule na akaletwa hapa.
Aliumia wapi?
Alikuwa na shida ya brain na sasa tumemfanyia brain surgery. Huyo mtoto alikuwa na so much complications, lakini tumemaliza. Sasa bili yote ya brain surgery inataka 3700. Yes, najua unashangaa kwa nini iko juu sana. It's because of my level of precision. Na mimi nakuanga bei kali sana, bei yangu inakuanga juu zaidi. Lakini hata usitaki unitumie mimi direct kwa sababu mwalimu wake ako hapa.
Na ashalipa, mwalimu ashamlipia. Nataka tu ulipe kwa namba ya principal ambayo nitakupatia. Nitakupatia namba ya principal ulipe.
Sawa sawa, wacha nitumie My One App ndio nisitume kwa wrong number.
Wachana na mambo ya Safaricom One App.
Uzuri wa My One App inaletanga jina ya mwenye nimetumia pesa.
Mama, nisikize na unisikize vizuri. Mtoto wako aliumia na akaletwa hapa na nimemtibu.
Mimi lazima nitumie My One App. My One App ndio itaniletea jina la principal. Bila hiyo situmi na cancel.
Hiyo ni mambo gani? Wewe ni kama hata ulianguka shule.
Oh, si kupita mtihani unataka kupitia kwa pesa yangu.
Kubafu. Tumetibu, tumepambana brain surgery.
Enda uibe watu wa kwenu huko.
Ulaaniwe kabisa.
Conman kabisa.
Ibilisi. Yes. Shindwe, shindwe na wewe. Shindwe na wewe kabisa. Na jamii yako yote. Kwenda. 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 Anaharibia biashara asubuhi.
To avoid such M-Pesa fraud, use My One App by Safaricom.
Wait, wait, wait. Hizi ni za nani za trend? Oh my God, na vile nakaa poa. Guys, mademu anataka kujieka huku nje. Jeez, akiona hiyo haka. Oh my God, anakaa vizuri. Anyway, bora nalipiwa bills, kila kitu kiko catered for, na fly everywhere. Me don't care. Mademu wajipende. It's none of my business. Mimi siwezi judge.
Tumefika haraka, si tutoke.
Ngoja tu cheki vida, cheki vida.
Nani nini? Eh? Bro, hizi ni unanionyesha bro. Ah, unajua vizuri tunaenda kula alafu hizi ni bro unanionyesha. Ah, hata umeniharibia, hata siendi, wewe enda peke yako. Hizi usio inaonyesha vitu kama hizo. Ona sasa hata umeniharibia siku. Ah. What the hell? Soja, kuna mahali naweza puke.
This time when I was on Churchill alone, without other comedians, it was Butita and Fred and YY who were writing most of my jokes.
At least for the first time, mtu wa kwanza jameni, at least. For those that are just joining, amesema hivi.
It was Butita and Fred and YY who were writing most of my jokes.
Ati, hebu rudia tena.
It was Butita and Fred and YY who were writing most of my jokes.
For those at the back, please repeat.
It was Butita and Fred and YY who were writing most of my jokes.
Anzisha tena.
It was Butita and Fred and YY who were writing most of my jokes.
Ah, bas, ni hizo sasa. Mkienda podcast tafadhali. Semeni vitu kama hizi.
Eti Magabriel wote wana clear nyuma. Gabriel wote wako na clean sheet. Ati Gabriel wote wako na sliding tackle. Ama ni juu ile mafuta. Ndio nimeiona. Watu wengine ufikiriaje? Ai! Ai bana. Yaani vile Gabriel akitackle mtu anaendaga sliding tackle. Alafu wengine sliding juu ya Timothy, Joro, Tobias, Kelly, Jen, Simon. Watu wengine wanafikiria. Hey! Watu wengine wanafikiria. What? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yaani hiyo ni ya wale watu smart yani. Hiyo kama una akili huwezi elewa. Kama una akili huwezi pata hiyo. Ah. Hello. Ingia WhatsApp sahi. Ah, ingia WhatsApp bwana. Eti unajua chapati nimepika? Mimi siwezi fikisha mbili. Bwana sisi ni wajinga. Si umekula
Umeshiba. Of course, umekula mbili. Umeshakula nne kwa jikoni jamani. Sita utapeleka wapi? Unapeleka wapi chapati sita? Ati unajua mimi nimeshindwa kabisa, nimeshindwa kufikisha chapati mbili kama ni mimi nimepika. Hizo tano ulikulia kwa jikoni, mbona hauhesabu? Mbona hauhesabu zile tano sita mlikulia kwa jikoni? Eh? Hata mimi siwezi. No one can. Who can? Who can? Nani anazifikisha chapati mbili kama chakula zingine kwa jikoni? Ha? Upika, leta kwa meza, utafikisha mbili. But mambo unaonja hii, unaonja hii, alafu nimeshindwa kabisa. I have tried. Chapati yenye mimi nimepika. Yenye mlikuwa mnafikiria sisi ni watoto sana. Unajua si unyamaza tu lakini si ujifanya tu wajinga lakini najua nimejaribu aki aki. Me, I cannot eat more than one chapati if I'm the one who made it.